Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Agosti 10 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia azidi kufungua nchi, barabara ya kilomita 107 kupaisha utalii biashara Tanzania na nchi jirani. Ni Njombe Makete ilitoa ajira kwa Watanzania 763. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika fundi aliyekufa ajali ya watu 20 aacha simulizi, mkewe aeleza alivyomuaga ilikuwa alipwe milioni 1.4 za mchezo jana. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Amani ya tawala upigaji kura Kenya, Samia awaombea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti ya Habari Leo. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika ujenzi wa nyumba 500 kutoa ajira 26,000. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4, ikiandika mradi utakaogharimu shilingi bilioni 466 utasaidia kuongeza mapato ya serikali, kuboresha maisha, kuweka mandhari nzuri ya mji na kudumisha amani na kupunguza uhalifu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TCRA yaionya Millard Ayo picha za marehemu, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika daktari ataja vyanzo magonjwa ya akili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni undani ajali iliyoua 20, mashuhuda waeleza ilivyokuwa, uzembe watajwa, RC Mjema aeleza kilevi kilichokutwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uchaguzi mkuu Kenya 2022, mashine zazua tafrani vituoni. Habari ni katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukaguzi asasi za kiraia waja, habari katika ukurasa wa 2. DPP yaeleza kuhusu maofisa wa Ikulu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni toleo maalum katika kurasa za ndani za gazeti hili likiandika Samia alivyofungua makufuli ya kisiasa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yapewa siku 14 kukabidhi nyaraka, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ujenzi bwawa la Nyerere usipime, mwaka mmoja wa Samia waongezeka kwa asilimia 30 ikilinganishwa na asilimia 37 za miaka miwili iliyotangulia. Ujenzi wake wafikia asilimia 67. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ajali yaua watu 20 ya jeruhi 15. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. TET yafanya mapitio 6 ya mitaala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika SMZ yatangaza uwepo wagonjwa wa surua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni trekta lilivyokata uhai wa watu 20. Samia atuma rambirambi waliofariki, mmoja alikuwa apokee mchezo wa milioni 1.4. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika jeneza la Simba laibua maaskofu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dosari zaripotiwa uchaguzi wa Kenya. Habari ni katika ukurasa wa 2.
Lakini gazeti Nipashe limeandika Chadema yatoa mapendekezo ya huduma za NHIF, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Jumatano leo kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba pagumu, Yanga vibonde, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni simulizi ya kutisha, afungwa miaka 60 gerezani kwa kosa lisilo lake, mlalamikaji aungama, ataka mtuhumiwa aachiwe. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika maelezo yangu kuhusu kijana ambaye yuko Karanga, Moshi, Tumaini Frank Abraham Mfinanga. Kijana huyu amefungwa miaka 60 akidaiwa kunipa mimba mimi, anataja majina yake ambapo si kweli. Kijana huyu sijawahi kuwa na mahusiano naye hata siku moja. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Raila Odinga achomoza, habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika matokeo ya awali nchini Kenya, Raila Odinga akiongoza kwa asilimia 53.76 huku William Ruto wa UDA akifuatiwa kwa asilimia 45.79. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4. Samia alilia 20 waliokufa ajalini, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo. Rais Samia spidi kali ujenzi wa barabara, azindua barabara nyingine Njombe, ataka wananchi wazitunze na kuzuia uharibifu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Amwagiza Profesa Mbarawa kutafuta fedha za kuwawekea taa, ataka wananchi wasibugudhiwe. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika chanzo ajali iliyoua 20 chatajwa, habari inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mabadiliko makubwa mitaala ya elimu yanukia, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. DPP Mwakitalu atinga Kisutu, habari inaendelea katika ukurasa wa 19. NHC yabuni mradi wa nyumba 5000, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Uhuru ni Dr. Mwinyi afungua milango kwa watafiti wa mambo ya kale, habari katika ukurasa wa 3. Kenya yaandika historia nyingine, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi ahimiza utafiti wa mambo ya kale, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Wizara ya Afya yatahadharisha ugonjwa wa surua, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia, tutaendelea kuongeza huduma za afya karibu na wananchi, habari ni katika ukurasa wa pili. Wafanyakazi Ikulu watakiwa kufanya kazi kwa bidii, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ajali ya ua watu 16, wengine 11 wajeruhiwa, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Ukraine yalenga madaraja katika mto Dnieper, habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tuliahidi tumetekeleza. Rais Samia aendelea kuzindua miradi mikubwa sekta ya afya, uchukuzi, elimu na maji. Afungua rasmi barabara ya Njombe Makete kilomita 107 kwa kiwango cha lami. Hilo jengo la mama na watoto katika hospitali ya rufaa mkoa wa Njombe ni Beauty Beauty. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya ua 20, majeruhi 15 wilaya ya Kahama. Rais Samia awalilia, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika ujenzi bwawa la Nyerere wafikia asilimia 67, habari ni katika ukurasa wa 8 likisema kazi inafanyika usiku na mchana kuhakikisha inakamilika kwa wakati. Waziri Makamba asema wananchi wasizubaishwe na maneno ya siasa, kiukweli kazi inafanyika. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. NHC kutumia bilioni 413 utekelezaji wa miradi ya vipaumbele, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumatano ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kazi ipo, Yanga ikipenya, Zalan atapewa St George au Al Hilali, Simba inaanza na Nyasa Big Bullet, Mpole Sopo kazi wanayo shirikisho CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Okwa bado nyie huko, atamba moto utawaka Jumamosi, Nabi nini kuna Aziz Ki awatewaje waone mabao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni vita ya dabi ya Kariakoo. Lakini pia gazeti hili limeandika KMC mpya Kaseja nje. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland achimba mkwara England. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika hadithi mpya roho juu, tetesi zote za usajili ndani, Minziro aitisha Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti Jumatano leo likiandika UEFA Super Cup leo Jumatano ni Real Madrid vs Frankfurt ni saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo pia gazeti Championi Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Okwa Simba tulieni, bado sijachanganya, asema kiwango alichoonyesha ni mfano tu, adai anawafahamu Yanga nje ndani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Simba Aziz Ki apewa programu maalum Yanga Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika CAF yaipeleka Simba Yanga ugenini, Zalan vs Yanga ligi ya mabingwa, Big Bullet vs Simba ligi ya mabingwa, Hilal Al Sahil vs Geita shirikisho. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia gazeti Champion limeandika kuelekea ngao ya jamii, Nabi ashtukia fasta, aisuka safu ya ulinzi Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Okwa Chama onogesha combination ya Zoran Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.